Yeye ni ng'ombe, hajui pesa ina thamani gani.
Nimepita kuja kuona maendeleo ya ujenzi na ukarabati wa vivuko ambavyo vimeletwa hapa Songoro Marine. Mara ya mwisho nilipokuja nilikuta matengenezo ya vivuko, lakini pia na ujenzi wa vivuko vipya. Nashukuru kuona kwamba vile vilivyokuwa vinatengenezwa vingi vimerejea kurudi kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kulikuwa na kivuko cha wenzetu wa Mara kimerejea. Lakini pia nimeona maendeleo mazuri ya vivuko vipya vinavyojengwa vitano ambavyo tunavishuhudia hapa kutoka halmashauri mbalimbali. La kwanza, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya vivuko hivi vitano, kuwasaidia na kuwarahisishia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya usafiri kwenye ziwa, kuwa na usafiri wa uhakika. Tunakumbuka wananchi hawa kwa muda mrefu na mara kwa mara wamekuwa wakitumia vivuko, lakini vilikuwa vichache, lakini baadhi yao wengi walikuwa wanatumia mitumbwi. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa katika historia ya Tanzania ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anaufanya. Hapa wilaya tu ya Sengerema wana vivuko viwili vinavyojengwa hapa. Buyagu, kuna Buyagu nimeona hapa, kuna Buyagu Mbarika, kuna Nyakalilo Kome, lakini Ukerewe wanao Bwiru Bukondo, wenzetu wa Magu wanaijinga kia Kaangala, na ingine kuna Rugezi Kisorya. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa, na mimi niwashukuru sana Songoro Marine kwa kazi kubwa mnaoifanya. Nimeona progress ni nzuri, na mimi ni shahidi kuona. Niliwaahidi nikamwambia nilikuja na waziri nitakuja peke yangu, lakini nilitaka nione pale tulipoishia, lakini nimejiridhisha pana mabadiliko makubwa. Kwa hiyo endeleeni na kazi. Na kwa ratiba ya vivuko vyote ni kwamba kivuko cha muda mrefu kitakachokamilika ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo vingi ni Februari, March, Aprili. Kwa hiyo niwaombe muhakikishe kwamba tarehe hizo vivuko hivyo vinakamilika, na nyie TEMESA mnaohusika na malipo, kadri kazi inavyofanyika na nyie, kwa sababu fedha ipo, muendelee kulipa. Sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tuna ahadi kwa wananchi. Mheshimiwa Rais anajua kwamba ameleta fedha ili wananchi wetu wafurahi kwamba serikali yao ni sikivu na inaenda kuwahakikishia usafiri ulio salama katika ziwa Victoria.
Nataka kuchukua fursa hii kushukuru sana ujumbe wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Kamati ya Ulinzi na Usalama kutembelea karakana yetu hapa Songoro Marine na kujionea maendeleo ya hizi kazi za vivuko vipya na ukarabati. Kwa kweli sisi tunaahidi Kwamba tutaendelea kuchapa kazi hata usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tumekubaliana kati ya Songoro Marine na TEMESA. Lakini pia vivuko hivi vinajengwa kwa kuzingatia ubora na sheria ambazo zimewekwa za nchi hii, lakini za kimataifa pia za ujenzi wa vivuko hivi vipya na ukarabati. Sisi tunashukuru sana serikali kwanza kupewa fursa hii ya kujenga vivuko na kutufikiria kama kampuni za ndani kupewa miradi kama hii, na tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kuchapa kazi kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa ubora na kwa wakati.